Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Au kwa tukio ambalo mmeamua kulifanya leo. Lakini kabla sijawapongeza, nipende kutoa salamu ambazo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameweza kunipatia. Alitakiwa awepo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini Mkuu wa Mkoa amekuwa na dharura, akamwagiza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuna dharura imejitokeza, basi akaniomba nimwakilishe hapa leo. Pili, napenda kutoa salamu zao ya kwamba anawasalimia sana, lakini anawapongeza kwa uamuzi mliouamua kuuchukua, kwa sababu uamuzi huu utakunufaisha wewe, lakini si wewe, hata na watu wengine ambao ulikuwa huwajui na wengine unaowajua. Kwa sababu gani? Kama ukichangia damu, nina imani kabisa kesho na kesho kutwa na wewe umeenda ukuwa hauna damu, au aidha hatuombi umepata ajali au imetokea ugonjwa wote, kwa sababu sisi ni binadamu, ukafika hauna damu, nina imani kabisa utapokelewa na kupewa damu bure. Sasa sijajua kama kuna utaratibu mwingine ambao ukichangia damu basi utakapofika hospitalini alafu hauna damu alafu tena ukaambiwa utoe hela ya damu, sidhani kama kuna utaratibu, bali ukichangia damu, ninavyoamini au ninavyofahamu ni kwamba utapewa damu bure. Lakini pili, binafsi pia napenda kuwapongeza, mmefanya kitu kizuri sana. Na kingine, kuna mambo machache ambayo pia mheshimiwa ameweza kuniagiza niweze kuwapa taarifa ndugu zangu. Kabla hatujafika huko, ni kwamba juzi juzi hapa kuna msemo mmoja upo kwenye hii slogan yenu hii, pikipiki mwendo kasi, nafikiri na leseni. Ilikuwa ni juzi hapa kwenye kata yetu ya Butimba, barabara hii hii ambayo inatoka hapa inaenda Butimba TTC, kuhusu kwenye mwendo kasi, bodaboda kwa bodaboda walikuwa mwendo kasi sana, lakini walikuja walipata ajali maeneo ya hapo, na wengine walivunjika miguu, mfupa kabisa, unaona ile yale tunasema ule ute. Lakini pia kuna kifo ambacho kimetokea kwa kupitia ajali ambayo imetokea hapo juzi. Kwa hiyo kitu ambacho napenda kuwaambia ni kwamba tuwe makini na tujaribu pia kuwa waangalifu tunapokuwa tukiendesha vyombo vya barabarani. Lakini cha kingine kuhusu kuvaa elementi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anasisitiza sana na anaomba sana, kama tunavyosema kwenye slogan yenu, pikipiki vaa elementi sijui nini, ni kwamba hii ni slogan, lakini kuna wengine tukikaa hata hapo barabarani kuna wengine hawavai, lakini kwa kiasi kikubwa tunashukuru Mungu sasa hivi elimu hii imeweza kusambaa na mnaweza kudhibiti hii hali. Watu sasa hivi wanavaa elementi za kutosha, japo si wote, lakini ni wachache ambao wanakuwa hawavai. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anasisitiza sana na anaomba sana muweze kuvaa element. Lakini swala jingine anaomba sana muweze kuwa na bima ya afya. Yaani bima ya afya ina uwezo wa kukusaidia wewe endapo utakuwa umepata matatizo au unaumwa au afya yako haiko sawa. Lakini tunaona ya kwamba unapopata ajali viungo vimevunjika, au tunaona unapokuwa unaumwa, ukija hospitali kama una bima ya afya, nyie wenzangu ni mashahidi, unatoa fedha nyingi kufungua faili, unaweza kaambiwa ni 20,000 kwa Bugando, sijajua hospitali nyingine, au hapo unaweza kaambiwa ni 5,000, bado matibabu hayajaanza, bado hujanunua dawa. Kwa hiyo jamani, tuzingatie haya, tuweze kukata bima ya afya na tuendelee kuwasisitiza ndugu zetu na wenzetu. Lakini swala jingine, kuna swala tunaona bodaboda tunaona inatumiwa wakati mwingine kwa njia nyingine. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akiwa kama ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika wilaya yetu ya Nyamagana anasisitiza sana na anaomba sana basi tusiweze kujiingiza katika vitendo vya wizi au vitendo vya uhalifu, kwa sababu tunaona wakati mwingine bodaboda kuna baadhi ya wachache kwamba wanatumiwa vibaya. Kwa mfano, sasa hivi serikali imekataa samaki wale ambao wanakuwa chini ya kiwango, lakini tunaona Bodaboda hao hao kuna sehemu wanaenda ambapo wanajua kabisa wapo samaki ambao ni haramu, lakini nao wanashiriki kusafirisha wale samaki na kupeleka sehemu nyingine. Lakini bodaboda hawa hawa laiti kama ambao ni wachache sasa wangekuwa tukishirikiana nao kwa pamoja na wakaweza kutuambia ni nini na ni wapi, nafikiri tungekuwa tuna uwezo wa kudhibiti sana mambo mengi. Lakini bodaboda hawa hawa au pikipiki hizi hizi, waendesha pikipiki, nafikiri nyie ndio ambao mnatupeleka sisi majumbani kwetu. Lakini endapo unaona kabisa raia ambao unampeleka na mazingira ambayo unayaona yanakuwa si rafiki au si salama, au unaona kabisa panaashiria kitu cha utofauti, basi ni vizuri mkatoa taarifa. Kwa hiyo tusijiingize katika vitu vya wizi au vitu ambavyo vitakuwa vinahatarisha maisha ya kwako na ya mwenzako. Lakini swala jingine ambalo pia kikubwa, sitachoka kuwapongeza, maana mmefanya kitu kizuri sana, na ni kitu kizuri na ni kitu ambacho mimi nasema mpaka mlikaa mkafikiria na mkawaza na mkaona leo hii muweze kuwepo hapa mchangie damu, ni kwamba mmefikiria kitu chema sana, na mimi nina imani kabisa Mwenyezi Mungu anawaona. Mwenyezi Mungu kwa damu mlioitoa atawabariki zaidi ya hiyo, na inawezekana kwa kuchangia damu hii wewe unaona kwamba umechangia damu hii umesevu maisha, lakini Mungu inawezekana akakubariki upande mwingine wa maisha yako, ni kwamba ukafanikiwa, aidha hata kufungua njia za mafanikio, aidha kwenye maisha yako ulikuwa unawaza mambo tofauti tofauti, lakini kwa kufanya hili Mungu anaweza kafungua mlango mwingine. Si lazima tu kwa mlango huu kwamba ukipata ajali ndo uje uwekewe damu ndo hiyo utakuwa umeseviwa, lakini Mwenyezi Mungu yeye atakubariki na atakubariki sana, kwa sababu wapo ambao wapo hospitali hapa hawana ndugu, wamekuja huku wamepata ajali, hawana ndugu wa kuwahudumia, damu hamna. Mnategemea nini? Damu yako hii hii ndiyo ambayo itachukuliwa na kumpa yule ambaye hana ndugu. Yule akipona na akisema asante Mungu, Mungu anazidi kutukuzwa, lakini anapozidi kutukuzwa ataangalia ni nani amenisababishia mimi nitukuzwe. Kesho na kesho kutwa atakuona wewe. Kwa hiyo lazima akubariki. Kwa hiyo mimi nipende kuwapongeza kwanza katika hili, hongereni sana, lakini tunaomba lizidi kuwa endelevu na tuzidi kuwahamasisha watu au pikipiki, na hili zoezi watu waweze kuja kwa wingi na tuweze kuchangia kwa wingi, itakuwa ni jambo jema sana, na hata benki yetu ya damu itakuwa ina damu ya kutosha. Kwa hayo mimi naweza kusema ya kwamba karibuni sana katika hospitali yetu ya Nyamagana, karibuni sana katika kata yetu ya Butimba, lakini karibuni sana katika uchangiaji wa damu huu. Mimi sina maneno mengi sana ya kusema zaidi ya kusema kwamba tuendelee na zoezi, na kabla ya yote tulitakiwa tufungue. Basi mimi nasema kwa kuwa tulishaanza kabla hata hatujafika, basi kikao hiki kimefunguliwa rasmi na tunaendelea na zile taratibu nyingine ambazo tunatakiwa tuendelee. Asanteni sana.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chengine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.